Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiwe cha thamani sana. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification pate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Vita nchini Ukraine vinaendelea na kuna sintofahamu ya namna gani ambavyo vita hivyo vitakuja kukoma, lakini kwa siku ya leo ya tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 kumetokea changamoto kubwa sana ya ajali iliyotokea katika eneo la Kyiv ambapo helikopta moja iliyokuwa ikisafiri katika maeneo hayo ilidondoka na kuua watu takribani 18 akiwemo waziri wa mambo ya vijiji wa taifa hilo, huku wengine 29 wakibaki na majeraha ambapo idadi yao ilikuwa ikihusisha watoto 15. Chanzo cha news ni chombo cha habari cha The Times Now. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.